Nataka usimame vizuri, maana tunataka kuingia katika somo ya jioni ya leo. Hebu nione ni wangapi huwa wanaandika maandiko ambayo huwa tunatoa. Kama huwa unaandika, barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Ni vizuri uweze kuandika ili unapofika nyumbani uweze kujua ni yapi yanayojiri. Kwa hivyo Biblia ikasema, hebu soma Ufunuo 1:1 mpaka 3, tujenge mada. Revelation chapter 1 verses 1 to verse 3. Na mada ya leo na ya kesho tunaangalia kazi ya Mungu duniani tangia mwanzo mpaka sasa. Tutajuaje kazi ya Mungu? Soma Biblia.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kana kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndiyo. Ehe. Yaani hilo jambo peke yake linafaa kukusumbua mawazo. Ati Mungu ameonyesha mtumwa wake Yohana mambo ambayo hayana budi kuweko duniani upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Aka aliye na nini? Yaani kwa hiyo kuna mambo ambayo Yohana aliyaona. Biblia inasema ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Sasa maandiko yanasema katika mstari wa 3 inasemaje?
Heri asomaye na wao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu,
Ehe. Kwa nini? Asante. Ati wakati umekaribia?
u karibu,
Hata Yesu alipohubiri Injili aliambia watu wakati umekaribia. Injili kipindi chote katika historia ya dunia inahubiriwa kulingana na wakati, time. Marko 1:32. Marko 1 aya yake ni ya 14, ndio nzuri. Sikia, huyo ni Yesu. Tunaanza. Maana kitabu cha Ufunuo kinasema wakati umekaribia.
umekaribia.
Kama wakati umekaribia, tuko na ujumbe wetu, maana wakati umekaribia. Yesu alipobatizwa alianza kufundisha wakati umekaribia, kipindi chao. Soma Marko 1 aya yake ni ya 14.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema,
Ehe. Yesu akaenda Galilaya. Hebu sikieni. Yesu akaenda kuhubiri, na Yesu alikuwa anasema ate
wakati umetimia, wakati umetimia, wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia.
Kwa hivyo
Tubuni na kuiamini Injili.
asante. Kwa hivyo hata Yesu alifundisha wakati umefanyeje?
Umetimia,
Na kitabu cha Ufunuo kinawaambia wale wanaishi kipindi cha mwisho, heri yasomaye na wao wasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana.
wakati u karibu.
Na Paulo ulifundishaje? Waefeso 5 aya 14. Wewe Paulo, nyinyi mlifundishaje? Kwa hivyo vizazi vyote injili inayohubiriwa lazima tuambie watu wakati umefika. Wakati wa nini? Wakati wa unabii kutimia. Hakuna injili inahubiriwa hivi hivi ati tubu amini Yesu, hapana. Lazima tuonyeshe watu the times in which we live, tunaishi kipindi gani? Hiyo lazima tuweze kuangalia, maana the crisis of the hour inaingia duniani. Where is this earth headed? Dunia inaelekea wapi? Lazima tufundishe watu. Mwalimu wa Efeso 5:14 15, Biblia anza kusoma 15
Naam, hivyo husema 15 nasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
inasemaje? Angalieni jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima,
la bali watu wenye hekima wanafanya nini?
mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ate kwa nini? Ngoja. Kwa hiyo Yesu anafundisha wakati umefika. Yohana wa Patmo anaambiana wakati umekaribia. Paulo anasema zamani hizi watu wakomboe
Wakati.
wakati. Kukomboa wakati maana yake ni kusoma na kuelewa ujumbe wa wakati. Yesu anaporudi mara ya pili, kuna wahubiri mara mbili duniani, wahubiri mara mbili, Mathayo 24. Yesu anaporudi duniani, kipindi cha mwisho, wale wanaomsubiri Yesu, kuna ujumbe mara mbili. Kuna ujumbe mara mbili, wahubiri aina mbili. Sikia maneno ya Yesu, alafu ndio nitaomba. Biblia inasema katika Mathayo 24 aya yake ni 44 na 45. Soma.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Nyinyi nanyi jiwekeni tayari.
kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Ehe. Kwa hiyo akija duniani wahubiri wako. Soma usikie.
Nani basi yule mtumwa mwaminifu
Shika hiyo point. Yesu anauliza ni nani mtumishi wake mwaminifu?
mwenye akili, Mwenye akili,
Ate Ati kuna mtumishi wa Mungu mwenye kipindi ambacho ni muda mfupi kabla Yesu kuja duniani, wale wanaomsubiri, kuna watumishi wenye, utawajuaje?
mwenye akili, wenye akili, ambaye Bwana wake alimweka juu ya nyumba yake.
Ati nani amempatia hiyo kazi?
Bwana
Oh, kumbe hajaajiriwa.
hapana, ni Yesu Kristo amewapa.
Unajua kuna watu wengi wameingia kazini wao wenyewe, lakini Yesu anasema Bwana wake amemweka juu ya nyumba yake
Naam, awape watu chakula kwa wakati wake
awapatie watu duniani chakula cha wakaa.
cha wakati.
Oh, inaitwa the present truth message for the final generation. Wahubiri wenye akili wanapeana ujumbe huo, ujumbe wa mwisho, na ndio tunaanza. Yesu alifundisha, lakini kabla hatujaendelea nataka tuweze kuomba. Kabla hatujaendelea nataka tuweze kuomba. Inamisha kichwa, tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, jioni njema umetujalia neema. Baba, tunakuomba utujalie neema hiyo tunapozungumza tena maneno ya uzima. Kubali kututumia watumishi wako kulingana na mapenzi yako. Tukumbushe, tunakusihi kupitia uweza wa Roho Mtakatifu maandiko utakayo watu kuyajua na kuelewa. Baba, utuongoze, tusamee makosa na dhambi zetu, gusa vinywa vyetu kwa kaa la moto, tusaidie na utuongoze katika kweli yote. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Yesu akafundisha, sikieni. Hebu anza kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni ya 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
nini? Mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Si ndio hao watu wamesimama leo wanataka kusikia.
Kabisa.
Lakini nani waliuliza swali wa kwanza?
Wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi ndio Yesu alizungumza kwa mifano. Sikieni. Siku zote Yesu alitumia mifano. Siku zote. Siku zote Yesu alitumia mifano. Na Yesu alizungumza mifano ambayo ni Injili ambazo zimewekwa katika Biblia. Wale wanaishi kipindi cha mwisho waweze kusoma. Ninasema nini? Hebu anza na Mathayo 13:34.
Inasema haya yote Yesu aliwaambia kwa mkutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Inasemaje? Wala ha? Kwa nini Yesu alitumia mifano? Na hiyo mifano ilikuwa na nini? Soma mstari wa 10.
Inasema wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Wakamuuliza, kwa nini Yesu unazungumza kwa mifano?
Akajibu akawaambia,
Yesu akawa, hebu sikieni, Yesu akawaambia,
ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
oh, wale watajua mifano ya Yesu wamejaliwa kujua siri za ufalme wa wapi?
Wa mbinguni
Kama sasa nataka nionyeshe watu mfano moja tu ambazo ziko kwa Biblia na watu wengi hawajui. Luka 15:8. Sikieni maajabu. Weka Ufunuo 17. Yaani tunaweka base. Foundation. Unajua watu wengi hawajui mifano ya Yesu mtumishi.
Kabisa.
Hey, ni mambo haya lazima tuwaonyeshe vile Biblia iko kwanza ndio wakuwe na kiu ya kuja kwa hall. Mfano, angalieni mfano, mimi nimesoma Sunday school tangia nikiwa mtoto mdogo mpaka mahali nilifika. Nilikuwa nasoma The Parables of Jesus. Wangapi wamesoma parables? Si ziko nyingi. Wacha nikuonyeshe moja tu, moja. Luka 15 mstari wake ni wa 8. Hebu sikieni maajabu ya Mungu. Wait, wait. Tap, tap.
Inasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10?
Hey. Ati kuna mwanamke gani?
Mwenye shilingi 10
Kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10
akipotewa na moja,
akipotewa na moja,
asiyewasha taa na kufagia nyumba
anawasha taa na kufagia nyumba,
na kutafuta kwa bidii hata ione?
na anatafuta hiyo shilingi kwa bidii mpaka atakapoiona?
Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Ndio. Ehe. Kwa nini? Ngoja, huyo mwanamke alikuwa na shilingi ngapi?
Shilingi 10
Yesu anasema mifano yake ni siri ya ufalme wa mbingu.
wa mbinguni.
Mwanamke katika unabii maanake kanisa, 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 kanisa. Waefeso 5:25. Chap chap. Na uende haraka maana hapa tunaingia kwa mada. Unajua mada ile nimeweka hapa, si unanielewa?
Naam.
Wacha tuonyeshe kwanza hawa watu ya kwamba makanisa ya Jumapili haiwezi kujua mifano ya Mungu.
Maana wako nje ya mpangilio wa Biblia. Kama hii nataka kuonyesha, nitakushtua. Hata wewe itakushangaza. Mwanamke ni kanisa. Yesu anasema mwanamke alikuwa na shilingi ngapi?
Shilingi 10.
Mwanamke ni kanisa. Sikieni mifano ya Yesu. Soma Biblia.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Ehe. Kama aka. Kwa hiyo mwanaume ni Kristo, kanisa ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Mwanamke katika Luka 15 alikuwa na shilingi ngapi?
Shilingi 10.
Ni wapi katika Biblia kanisa la kwanza limewahi kupatiwa vitu 10 muhimu? Ni wapi? Ni wapi? Ni mlima Sinai. Walipewa amri ngapi?
Amri 10
Ni amri 10 Mungu aliwapatia.
aliwapatia.
Aliwapatia kanisa lake. Kumbukumbu la Torati 4:13. Kanisa lilipewa amri 10. Mungu anapofanya agano na watu wake lazima awapatie amri 10. Soma hiyo Deuteronomy chapter 4 verse 13. Chap chap. Hatari sana.
Haya, inasema akawahubiri agano lake
Inasemaje? Mungu akahubiria kanisa lake Israeli agano lake.
aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Yaani hata asante. Kwa hivyo Mungu aliwapatia amri ngapi?
Amri 10.
Yesu anasema huyo mwanamke alikuwa na shilingi ngapi?
Shilingi 10.
Lakini kuna ngapi zilipotea?
Moja.
Moja ilipotea, dunia ikasahau yote, dunia yote mpaka sasa watu hawakumbuki moja. Ati ni ngapi zilipotea?
Ni moja
Hebu niwaulize nyinyi mnaoniangalia, kati ya zile amri 10 ni ngapi ambazo haitambuliki kabisa na watu wote duniani, majority? Si ni moja? Ni moja ilipotea.
kabisa, moja.
Na ilipotea kipindi gani? Teremsha hii. Ilipotea kipindi gani? Kipindi ambacho serikali ya Roma inaingia duniani, shilingi moja ikapotea, si ndio?
Naam.
Wewe unadhania ni gani ilipotea? Ilipotea ambayo inamhusu Mungu ni gani?
Amri ya ibada
Mpaka Yesu ilimbidi aseme yule mwanamke amepoteza Alafu alipoipoteza si alianza kuitafuta?
moja kabisa.
Wewe unadhania Mungu ataiwacha ipotee? Yesu anasema hizo ni siri, ukijua hiyo huwezi kukaa kwa giza. Na huyo mwanamke akaanza kufagia, akaanza kufagia nyumba, akaanza kufagia nyumba, akaanza kufagia nyumba, akaanza kufagia nyumba. Ilikuwa usiku ama mchana? Si aliwasha taa?
Ilikuwa usiku, aliwasha taa.
Si aliwasha taa? Na taa ni nini? Zaburi 110 mia ngapi ile? 119 aya 105. Lazima angewasha taa ndiye apate hiyo shilingi. Hebu sikieni maajabu. Psalms 119 verse 105, soma.
Neno lako ni taa ya miguu yangu,
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
miguu yangu.
Kwa hivyo mwanamke anapowasha taa na kuanza kufagia nyumba, ni nini anafanya ndiye apate shilingi?
Ni neno anasoma,
Wanasoma Biblia ili watafute amri iliyopotea, iliyobadilishwa na serikali ya Roma, Vatican City. Hii. Swali, Yesu anasema ilipatikana ama haijawahi kupatikana?
anasema ilipatikana.
Na watu wanaenda Sunday kufanya nini kama ilipatikana?
Hatari?
Kama ilipatikana tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya nini? Na kama ilipatikana, mwanamke alikaa akawa amenyamaza, alifanyeje?
Hapana. Alienda kaita rafiki zake na jirani zake.
Kwani sisi tumefanya makosa, si ndio hapa?
Hawa ndio marafiki zetu na majirani zetu kabisa.
Si lazima tufanye vile Yesu alisema? Lazima tutangaze shilingi ilipotea na imepatikana.
Imepatikana.
Bwana, chukua shilingi kwa mkono. Amri ya 4 ilipatikana, usikae kwa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Unaona, hiyo ni mfano ya kwanza.
amina.
Hizo ni siri za ufalme wapi?
Wa mbinguni.
Sasa weka mshipi, safety belt, usianguke. Tunaingia mfano wa pili hapa hapa. Weka ile yetu. Na ukitaka kujua mifano yote Yesu alitumia, kuja kwa hall, kuja kwa hall. Tutasoma one after the other. The parable of the sower, the parable of the vineyard ndio tunataka kuangalia. The parable of the prodigal son, si ndio?
Naam.
The parable of the lost
The lost coin.
coin na sheep, si kuna sheep?
Naam.
Hizo kondoo zilikuwa ngapi? Yesu akaacha ngapi huko?
199.
Akaenda kutafuta ngapi?
Moja.
Kuja kwa hall ujue hiyo. Hiyo kuja huko ndio utajua. Sisi tunaingia Matthew chapter 20. Matthew chapter 20, Daniel and Revelation, the final movement, the final message. Matthew chapter 20. Hiyo ndio tunasoma leo. Leo na kesho.
Mathayo 20 aya yake ni ya kwanza, Biblia soma.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba
Yesu anatoa mfano, anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu mwenye nyumba.
aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima
Ametoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima.
awapeleke katika shamba lake la mzabibu.
Alafu
Naye alipokwisha kupatana na wakulima
kwa hiyo asubuhi ndio wakulima wanaingia wa kwanza, watenda kazi katika shamba. Aliposikizana na wao,
kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mzabibu.
ndio
Akatoka mnamo saa 3,
akatoka saa 3. Ehe,
akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu,
ndio Hiyo ni kikundi cha pili. Endeni mkafanye kazi kwa shamba langu la shamba la Mungu haliwezi kubadilika, ni watu watabadilika. Soma Biblia.
na iliyo haki nitawapa.
Hiyo ni saa 3. Endelea.
Wakaenda.
Alafu
Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9,
na hiyo ni saa ya Mungu inakimbia. Akatoka saa 6 na saa 9, ndio.
akafanya vile vile.
Kisha
Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama.
alafu
Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
na hii ndiyo mwito ya mwisho, hii ndiyo ya mwisho. Kwa nini mnangedia ngedia hapa hamuna kazi? Soma.
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Ndio.
Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mzabibu
Ngoja. Kwa hivyo Yesu anasema ni siri za ufalme wapi?
wa mbinguni.
Anatoka kwanza. Hizo ni miito mingapi? 5. 5 calls. Ya kwanza ni alfajiri mapema, saa 3, saa 6, saa 9 na saa ya 11 kabla ya historia ya dunia kufungwa. Yesu alitumia mifano hii, inasimamia kazi ya Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kazi ya Mungu. Yesu akasema kazi ya Mungu inafanyika mchana. Mchana, haifanyikangi usiku. Hebu soma Yohana 9 mstari wake ni wa 4. Yohana 9:4. Tufungue watu macho kidogo. Yohana 9:4.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Yesu anasema kazi za Mungu zinafanyika maadamu ni.
Mchana.
Endelea.
Usiku waja
Usiku inakuja.
asipoweza kufanya mtu kufanya kazi.
Hiyo ni kipindi ambacho hakuna mahubiri tena usiku. Hiyo saa inaanzia hapa alfajiri inakimbia, ikifika hapa ni usiku. Yesu amemaliza kazi ya kuombea wanadamu, mwito wa mwisho umepeanwa, historia ya dunia imefungwa, usiku inaingia, hakuna mtu anahubiri tena. Huyo ni Yesu anafundisha. Lakini sasa angalia, saa za mchana ni 12. Mungu anatumia siku moja mchana kuonyesha historia ya dunia kuanzia wakati aliingiza watendakazi wa kwanza mpaka atakapoitana kipindi chetu. Anatumia masaa 12 peke yake. Yohana 11 aya yake ni ngapi? 9.
9 inasema, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Sikieni. Je, kwa hivyo kazi ya Mungu inafanyika mchana, na saa za mchana ni ngapi?
Mchana 12.
Ni 12. Yesu anazungumza kwa mifano, anataka kutuelezea siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo sasa sikia, shamba la mizabibu ni mahali Mungu ameweka ukweli, na Mungu akiweka ukweli hapo, anaingiza watu katika hilo shamba wafanye kazi na wasambaze hizo ukweli duniani. Kuna wale walitangulia kabla ya jua kuchomoza, kulikuwa ni wakati wa giza. Maanake maandiko hayakuwa yameandikwa, na Mungu hakuwa na watu wa anaowaita watu wa milki yangu, hajawahi kuwa nayo mpaka wakati alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Alipotoa katika nchi ya Misri, akasema katika Isaia 43 aya yake ni ya 13. Somea watu hiyo. Wakati Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, Farao alipokataa ibada, maana hizi ni miito mitano. Hebu sikieni, ninawauliza, watendakazi wa alfajiri mapema wanafanya kazi masaa mangapi?
Matatu.
Masaa matatu. Watendakazi wa saa ya tatu tutawatambua sasa, walifanya kazi masaa mangapi?
Matatu.
Matatu. Watendakazi wa saa ya sita watakapoingia, maana waliingia kazini, wanafanya kazi masaa mangapi?
Matatu.
Watendakazi wa saa ya tisa wanafanya kazi masaa mangapi?
Mawili.
Kwa nini hao wafanye mbili na hao wengine walienda tatu tatu? Kwa nini Mungu alete wengine? Na uangalie vizuri, watendakazi wa saa ya 11 watafanya kazi masaa mangapi?
Saa 1.
Risali moja peke yake ndio wanafanya hawa.
Hawa ni special hawa. Hawa wanafanya kazi risali moja.
Risali moja.
Hebu weka ile New World Order kidogo. Ngoja, ngoja.
Naam.
Uko Isaiah?
Naam.
Uko Isaiah. Weka ile. Weka ile picha hapa. Nataka nionyeshe watu watendakazi wa risali moja ndio Mungu anatafuta sasa. Saa hii vile tumesimama hapa. Hiyo ndio nataka ujue hii. Hawa ndio wanatafutwa sasa, maana historia dunia inaenda hapo. Lakini sikia, tutajuaje? Tutaanza na hapa, lakini nataka nikudokezee kidogo, maana hii tutaigusa sana kesho, tukimalizia kesho sana sana nitagusa kidogo. Weka ile mambo ya New World Order kidogo nionyeshe watu. Wakati wafalme wa dunia wameshikana kipindi cha mwisho, Yohana alionyeshwa. Ama ufanye hivi, iko hapo eh? Ama ufanye hivi, soma Ufunuo 17. Hebu iweke basi, iweke kama iko hapo, weka. Watendakazi wa alfajiri wanafanya masaa matatu, 3 prophetic hours. Teremsha. Watendakazi wa saa ya tatu wanafanya kazi masaa matatu mpaka saa 6. Watendakazi wa saa ya 6 wanafanya kazi masaa matatu mpaka saa 9. Watendakazi wa saa ya 9 wanafanya kazi risali mbili peke yake. Mungu analeta wengine wamalize kazi. Na watendakazi wa saa ya 11 watafanya kazi risali ngapi?
Moja.
Risali moja. Ufunuo 17:12. Sikieni.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Yohana anaambiwa na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10,
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
hawajapokea ufalme bado,
lakini wapokea mamlaka kama mfalme muda wa saa moja.
wanapokea mamlaka kama wafalme muda wa risali moja ya mwisho.
Saa moja.
Ni kipindi cha kutawala New World Order, shetani akiwa ameweka kiti chake duniani. Hapo ndio watendakazi wa mwisho wanaingia kazini, si ndio?
Naam.
Kwani Mungu anaweza kuwa amenyamaza?
Hawezi.
Ati shetani apange dunia, Mungu asipange watu wake? Ai, wewe acha bwana. Biblia inasema wanaingia kazini risali moja ya mwisho, na hiyo ndio vita vya mwisho, risali moja ya mwisho.
Ya mwisho
Nitakwambia itaanzia wapi kesho. Soma Biblia
inaendelea kusema, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
inasemaje? Pamoja na huyu mnyama wa Ufunuo 13, soma.
Hawa wana shauri moja,
Wafalme wa dunia, New World Order, watakuwa na nia moja
nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
na alafu
Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
kwa nini? Na kwa hivyo kutoka saa 11 mpaka saa ya 12, hiyo inaitwa kipindi cha lala salama. Mungu ameingiza kazini watendakazi wa saa ya 11. Kaa, anza kujiandaa duniani. Tuanze na hapa alfajiri. Ni nani waliingia kazini ya alfajiri mapema? Maana hizo ni miito mitano, na kama ni miito mitano, wale waliingia kazini kwanza walitoka katika nchi ya Misri, waliitwa taifa la Kiyahudi. Taifa la Kiyahudi, Israeli. Mungu aliwatoa Misri akawaweka kwenye shamba lake la mizabibu wakiwa ndio watendakazi wa alfajiri mapema. Soma Isaia ngapi? 43:10.
13.
Twende Biblia.
Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye.
Ndio 40 Isaia 43:13.
Naam,
43:10, soma 10. 43:10. Chap chap.
nyinyi ni shahidi wangu, asema Bwana,
Mungu alipowatoa Misri akasema, nyinyi ni shahidi zangu, asema Bwana.
na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Ehe. Ehe. Wala.
Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote.
Asante. Kwa hivyo Mungu alitoa Israeli katika nchi ya Misri, wakafika mlima Sinai, kanisa la kwanza likapewa amri ngapi?
Amri 10,
Yesu akasema, ama kuna mwanamke gani aliye na shilingi ngapi?
shilingi 10.
Maneno ya Yesu ama ya Mungu yanafananishwa na fedha, shilingi. Zaburi 12:6. Mungu aliwapatia maneno 10, inafananishwa na silver katika Biblia. Ndio naona Israeli ndio waliingia wa kwanza, watendakazi wa alfajiri mapema, wakapatiwa maneno ya Mungu 10.
Kama msingi wa hilo taifa, wakapatiwa injili yote na ukweli wote walipatiwa wana wa Israeli kama watendakazi wa alfajiri mapema, wafanye kazi, sio wakae. Soma Biblia.
Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo maneno ya Mungu ni fedha, na mwanamke alikuwa na fedha ngapi?
Ni fedha. 10.
Walipewa maneno ya Bwana katika statements ngapi?
10.
Moja ilipotea ikapatikana. Ujumbe wa malaika wa kwanza unahubiriwa duniani, njooni mumwabudu Mungu wa kweli. Wakati shilingi ilipatikana, amri ya nne, Yesu anasema mwanamke ameenda kuita majira.
Majirani na marafiki,
Hawaitwi kwa mdomo, wanaambiwa Revelation 14 verse 6, fear God and give glory to him for the hour of his judgment is come and
worship him.
ibada ilipatikana amri mzee, usikae kwa giza, tunatangaza sasa. Wakaingia kazini. Walipoingia kazini, Mungu akawapatia ndio hawa. Na Yesu alitumia mifano ya kawaida, maana watendakazi walikuwa wanaenda shambani kulima na kuvuna, alafu wanalipwa jioni. Sasa Yesu anatumia hiyo kuonyesha historia ya dunia, vile ambavyo watu wake wameingia kazini tangia mwanzo mpaka sasa. Wale watamaliza kazi saa hii. Na ni kazi gani itamalizwa? Yesu ametuambia. Sasa Wayahudi walipoingia kazini, Biblia inasemaje? Isaia 5:1, sikieni. Unajua walikombolewa wakatoka kwa mwovu shetani, watendakazi wa alfajiri mapema. Isaya anasema 5:1 na 2 na 3, chap chap.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu.
Kwa nini? Kwa hiyo Mungu ako na shamba lake la mizabibu.
La mzabibu.
Sikia, soma.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu
Kisha
kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote,
alafu akaweka fence kuizunguka pande zote.
akatoa mawe yake,
Hakuna mafundisho ya uongo inaweza kuingia mahali kuna fence ya Mungu. Akatoa mawe zote, alafu
akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake.
kisha, hebu angalia kanisa la Mungu la kwanza. Mungu aliweka nini hapo katikati?
Mnara,
Kwa Kiingereza inaitwaje?
watchtower.
A watchtower iko na mlinzi hapo juu. Kazi ya mlinzi, wengine wakiwa katika shughuli zao, yeye anaangalia kama kuna adui anakuja na anapuliza tarumbeta, wanajiandaa. Hiyo ndiyo kazi ya mlinzi. Shamba la mizabibu iko namna, na watu wanishike vizuri.
Mnara
Ati shamba ya Mungu ya mzabibu iko na nini?
iko na mnara, watchtower.
Watchtower. Hiyo iko hapo, na Mungu ameiweka hapo kwa sababu maksusan anataka dunia ionywe na kanisa iweze kulindwa na huyo mlinzi. Kazi ya mlinzi ni kupuliza tarumbeta. Adui akikuja anapuliza tarumbeta. Israeli inajiandaa, Israeli inajiandaa. Ndio naona kuna wakati Mungu alisema manabii wa Israeli walianza kukua wapumbavu, hawako wanapuliza tarumbeta, hawako wanapuliza. Watu wakaachiliwa katika mafundisho ya upotovu, watu wakaingia katika uasi. Na unaona sasa, sikieni mwalimu wangu, tuko pamoja?
Naam, ndio
Yesu alitumia mifano nyingi.
kabisa.
Sasa hawa kwa sababu hawakukubali, hebu enda Luka 20. Luka 20. Maana hawa Israeli waliua manabii wengi. Wengi waliua manabii wengi. Wao ndio walipewa amri za Mungu. Mmoja ikapotea wakati wa zama za giza, lakini imepatikana. Ama ungeanza, ama soma tu. Ama ungeanza na Maika ndio nzuri, 6. Tunajenga msingi.
Mika 6:4.
Maika 6:4, 6:4. Hawa ndio walipatiwa misingi. Na hii mambo ya hekalu tunafundisha kila Sabato kwenye hall, kila Sabato tunafundisha hii. Ukitaka kujua kanisa la kweli na imani ya kweli iko hapa kwa hii hekalu. Hapa hekalu ilikuwa na sehemu ngapi? Tatu. Kulikuwa na sehemu ya nje, the outer court, the holy place, the most holy. Sehemu ngapi hizo? Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Lakini Yesu pia akasema mimi ndimi mlango. Hiyo ni Yohana 10:9. Yesu alisema yeye ndiyo mlango. Ukiingia kupitia mimi utaokoka. Ukiingia hapa, maana utaona wokovu wote uko hapa. Hii ndio tunafundisha kwa hall, unabii wa Exodus 25 ambazo hatuwezi kumaliza kwa uwanja, mwalimu wangu.
Naam.
Maana hapa ndio kuna wokovu. Israeli ndio walipewa hiyo. Yesu akasema katika Yohana 10:1, wewe usisome, wewe kaa kwa ile nilikupatia.
Yesu alisema amin amin ninawaambieni, yeye asiyeingia katika mlango katika zizi la kondoo, bali akwea kwinginepo, anajaribu kuruka fence. Wa kwanza ni mwizi na huyo mwingine ni mnyang'anyi. Ibada mbili za uongo duniani, Yesu alikuwa katikati. Friday, Sabato, Sunday. Ya kwanza ni ya mwizi, ingine ni mnyang'anyi. Hapitii hapa. Anachungulia na watu hapa. Mumeona hiyo? Mumeona msalaba? Twendeni tuseme tumeamini. Hajaingia. Yeye anachungulia, hajawahi kuingia hapa. Wa kwanza ni mwizi na huyo mwingine nani?
Mnyang'anyi.
Kuja kwa hall tukuonyeshe kwa undani. Leo acha nipige hatua. Maana hapa ndiyo kuna wokovu Israeli walipewa kuanzia ubatizo wa kweli, kifo cha Yesu, ubatizo wa kweli na mambo mengine ambayo yako katika hekalu ambayo inaonyesha watu mpango wa wokovu. Kuja kwa hall. Tajifundisha huko zaidi. Sasa baada ya wao kupewa hii, Biblia inasemaje? Sasa soma ile ulikuwa unasoma.
Mika 6:4.
Mika 6:4.
Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri
Mungu Yesu mwenyewe anakuja anasema, na alikupandisha kutoka katika nchi ya Misri,
na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa.
malaika watatu, nikakukomboa kutoka katika nchi ya utumwa.
Nami naliwapeleka Musa
Hebu sikia, kanisa la kweli na Mungu huwa habadiliki. Hiyo ndiyo principle ya Mungu. Watu wa Mungu wakitoka katika uasi, Mungu lazima atangulie mbele zake, mbele yao. Maandiko yanasema nikatanguliza mbele zako na nani?
Musa na Haruni na Miriamu.
Na nani? Ati watu wangapi walitangulia mbele?
Watu watatu, watatu,
Wangapi? Hawakai peke yao, ni watu watatu. Watu wa Mungu siku zote, nani anatangulia mbele zao? Watu wangapi?
wajumbe watatu:
Mjumbe wa kwanza anaitwaje?
Musa,
Kama angethubutu kutoka hapo, hiyo si kanisa ya Mungu. Mjumbe wa pili anaitwa nani?
Haruni, Miriam.
Na mjumbe wa mwisho Miriam, eh?
Nam,
Na Waadventista wote dunia mzima wanajua walipotoka na wakasimamisha katika kweli, Mungu alitanguliza mbele zetu. Ujumbe wa malaika wa kwanza Ufunuo 14:6, ujumbe wa malaika wa pili Ufunuo 14:8, ujumbe wa malaika yule wa tatu Ufunuo 14:9. Ndio leo inahubiriwa duniani, si ndio?
nam,
Swali kwa Waadventista ambao wananisikiza na watu, nikuulize, kwani hawa wajumbe watatu ndio waliingiza Israeli katika nchi ya Kanani?
hapana, ndiyo, Yoshua.
Kulikuwa na mjumbe mwingine aliitwa nani? Kwa hivyo wajumbe wote ndio ikamilike ni wangapi?
Wanne,
Wanne. Hata Waadventista tujue lazima tuwe na ujumbe mwingine. Kwa sababu tuko hapa.
nam, hapa
Kwa sababu tuko wapi? Usibaki kwa hii tatu, kuna ingine. Na tutakuja kuangalia, je, mjumbe wa nne ameingia ama hayuko? Si ndio?
kabisa,
Maana lazima tuko na malaika mwingine wa nne, number 4. Sawa eh?
ndiyo,
Lakini hata hivyo Mungu akasema, enda Luka 20:9. Maana hii ni kufanya kupita.
nam.
Historia ya wana wa Israeli. Israeli ya kwanza, kanisa la kwanza linalenga historia ya kanisa la mwisho duniani. Hiyo weka kwa akili. Nikupatie mfano mwingine, Luka 20:9. Chap chap.
Akaanza kuambia watu mfano huu.
Gani?
Mtu mmoja alipanda shamba la mzabibu,
Hiyo hiyo shamba la mzabibu ambayo ni Israeli, watendakazi wa alfajiri mapema. Soma.
akapangisha wakulima, akaenda kakaa katika nchi nyingine muda mrefu.
Akaweka wakulima hapo. Ndio.
Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima
Akatuma mjumbe kwa wale wakulima.
ili wampe baadhi ya matunda ya mzabibu.
Nataka matunda sasa, nimewapatia ujumbe wa kwanza. Leteni matunda. Alafu
Wakulima wakampiga wakamfukuza mikono mitupu
wakampiga mjumbe wa kwanza, wakampeleka nje mikono mitupu.
mitupu.
Alafu
Akatuma na mtumwa mwingine,
mjumbe wa pili anatumwa kwa hiyo shamba, watendakazi wa alfajiri mapema. Soma.
wakampiga huyu naye wakamwaibisha wakamfukuza mikono mitupu.
Endelea.
Akamtuma na watatu,
Akatuma mwingine watatu.
huyu naye wakamtia jeraha wakamtupa nje.
Alafu watatu wamepigwa, basi
Basi bwana wa shamba la mzabibu alisema, nifanyeje?
tutafanyeje?
Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye.
Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, huenda watamheshimu yeye.
Lakini wale wakulima walipomuona
Wakulima walipoona Yesu ameshuka, shika hiyo point. Yesu ndiye alikuja wa mwisho. Walipomuona
walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili urithi uwe wetu.
nini? Tumuue. Ngoja.
Walimuua?
Kabisa.
Si walimuua?
Walimuua.
Swali, kabla waue Yesu, Yesu anasema katika fundisho lake parable, waliua wangapi hapo nyuma?
Watatu.
Watatu. Na niwaulize, Israeli waliua manabii watatu peke yake? Si walikuwa zaidi?
Wengi.
Si walikuwa wengi?
Kabisa.
Ai, si walikuwa wengi? Kwa nini Yesu anasema ni watatu na Yesu anakuwa ni wanne? Kwani hii mambo ni mambo gani? Maana lazima kuwe na wajumbe watatu na mwingine wa hii Oh, kumbe Yesu ndiye anakuanga namba 4.
wanne. Kabisa.
Hata leo duniani kama Mungu ataleta ujumbe wa malaika watatu, lazima kuwe na hii Ya nne.
Wanne.
Yaani kwa kifupi Yesu anazungumza na kanisa la mwisho duniani, sio Israeli tu. Ndio naona anasema watatu. Hebu weka hao wajumbe watatu hapa. Na usikose kesho, ndio utakuja kuangalia vile Israeli ya leo imeua wajumbe watatu tuliopata. Mungu alileta ujumbe wa malaika wa kwanza, mjumbe wa kwanza, leteni matunda, hatuna. Mungu akaleta malaika mwingine wa pili, leteni matunda, hatujapata. Usikose kesho, hapa kuna balaa, hapa. Hapa kuna matatizo, hapa kwa hii kiwanja matatizo. Mungu akaleta, basi tuwapelekee ingine ya tatu tuone kama watabadilika, wakuwe sawa sawa. Hawana. Sasa tufanye nini? Tulete wa hii Ati Yesu ni namba ngapi?
wanne. Namba 4.
Na ndio tutakuja kuangalia. Ati Yesu ni namba ngapi?
Namba 4.
Si tujaribu kama yeye ni namba 4. Tujaribu.
Kabisa, kabisa.
Tujaribu eh?
Naam.
Haya tuende. Yohana 23:19. Tunajaribu kama yeye ni namba 4. Hata Mishaeli, Anania na Azaria walipotupwa kwa moto, nani alikuja namba 4 hapo?
Yesu Kristo.
Si ilikuwa ni yeye? Si ndio? Si ilikuwa ni yeye? Kwa hivyo tujue kuna ujumbe mwingine duniani, hata wale wa mzee. Dari sana. Mjue hivyo. Soma 23.
19:23 Yohana Mtakatifu.
Twende.
Nao askari walipomsulubisha Yesu,
Askari walipomsulubisha Yesu
waliyatoa mavazi yake wakafanya mafungu manne.
Kwa nini hawakufanya 5 ama 7? Yesu ndiyo namba 4. Rudishe kwa wale Wayahudi. Hiyo ni ya kesho. Kuja kesho ndio tutafika hapa. Kesho. Wayahudi walipoingia kazini wakakalia ujumbe, wakasema hii ni yetu. Unajua damu ya Ibrahimu inakimbia kwa mishipa. Walipoenda kwa Yohana, Yohana akamwambia kizazi cha nyoka, mlipatiwa ujumbe wote, mmekuwa hasara kwa dunia. Rudi ya Isaia 5. Mungu akasema hapana, mwezi endelea kazi. Hawezi kuendelea kazi. Wamekaa kwa ujumbe, wamekataa kupeleka duniani. Mungu anajiandaa kuwaondoa, ataleta wengine. Soma usikie Isaia 5 mahali uliachia mstari wa 3.
Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu,
Alafu kisha ikaleta mizabibu Tutakuja kuangalia hiyo tunapoangalia kanisa la mwisho duniani.
mwitu.
Je, wameleta mzabibu mwitu ama ni ile fresh? Tutakuja kuangalia kesho, usipate taabu. Soma Biblia.
Na sasa enyi wenyeji ya Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi.
Sasa ndio Ninataka muamue sasa, ninawasihi. Yesu akasema ni mara ngapi nimejaribu kuwakusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga walikubali?
vyake, Hawakubali.
Twende Mathayo, wachana hiyo. Sikia, hawakukubali. Sasa Mungu anaenda kuleta watendakazi wa saa ya tatu kutoka Exodus, mahali walipatiwa shilingi zile 10 mpaka Yesu amezaliwa na akauawa na akapaa mbinguni. Hiyo kipindi yote ni masaa matatu peke yake, prophetic masaa matatu. Soma Mathayo 21 aya yake ni 43 44. Watendakazi wanaingia wengine. Historia ya dunia inaendelea kusonga. Tumefika hapa, nataka nikuonyeshe ndio kina nani. Soma
Wakamwambia
20 na ngapi? Mathayo
21:41.
Soma 43 na 44. Chap chap.
43 37 ndio nzuri.
Hey! Aya, hiyo sitaki. Nataka ile ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Mathayo 21 mstari wake na 44.
Ni 9:12 mwalimu.
Mathayo
8:12.
Nataka Mathayo sura yake ni 21. Usijali, uko tu sawa. Mathayo 21:44, soma hiyo. 44.
Matthew 21 verse 44. Soma hiyo.
Inasema, naye aangukaye juu ya
Inasema anzia 43. Sasa nilikuwa nataka 43 na 44. Sasa anza kwa sababu hiyo Yesu anawaambia, kwa sababu ninawaambia.
kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Alafu ni nani walipewa mamlaka? Ndio naona walipomfukuza Yesu, Yesu alianza kuandaa watu. Yesu alianza kuandaa watu watakaosimama baada ya Pentekoste. Watendakazi wa saa ya tatu ndiyo kina nani? Marko 15 mstari wake ni 25. Angalia. Ilipofika saa tatu, Yesu anasema akaenda sokoni akawakuta wengine wamesimama, akawaambia, sina nyinyi muingie kazini. Jambo la kushangaza, watendakazi wa alfajiri mapema wamepitwa na Yesu na hawana habari. Bado wanaendelea na kazi zao, shughuli kwa hekalu, hawana habari. Hawana habari. Ati wameachwa na Mungu na hawana habari. Bado wanachinja, bado wanafanya kafara zao, ibada inaendelea kawaida, lakini Yesu ameondoka na hawana habari. Soma Biblia, hiyo ndio jambo la kushangaza.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Ilikuwa saa tatu. Kwa hivyo watendakazi wa saa ya tatu wataleta ujumbe gani? Yesu amesulubiwa kama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya dunia. Watendakazi wa alfajiri mapema walikuwa na ujumbe gani? Ukifanya dhambi unachinja kondoo kwa sababu ya ondoleo la dhambi, si ndio?
Naam,
Kwa hivyo Mungu aliongezea nuru zaidi.
aliongezea nuru.
Swali, ni shamba iliondolewa ama ni watu waliokuwa wanatenda kazi kwa hiyo shamba ndio waliachwa na hawajui?
Ni watu waliachwa, hajui.
Swali, ni kanisa itabadilika ama ni watu wanaodai kuwa washiriki wa kanisa?
Ni washiriki watabadilika.
Nataka hiyo vitu ikae kwa akili ya watu, maana watu wengine hawataelewa hii. Nimeanza mbali. Siku zote shamba ambalo ni za mizabibu, si ni Mungu ameweka ukweli hapo?
Naam,
Ni nani wataasi? Ni shamba itaharibika na ukweli ama ni watu waliopewa kweli wataasi?
ni watu wataasi,
Oh. Na kuna uwezekano waasi na wadhanie bado Mungu ako na wao.
ako na wao
Hiyo ndiyo balaa. Maana hao waliendelea, hao wakiingia kazini, nani walipatiwa Roho Mtakatifu? Ni watu wa kawaida, okina Petro, okina Yohana, makahaba, tax collectors, si ndio waliingia?
kabisa.
Kwa nini waliamini? Ni kwa sababu waliona kweli. Yesu akaanza kuwaandaa hawa, waliamini. Yohana 12:42. Na hata sasa inafanyika. Historia hii lazima ijirudie kila mahali, inajirudia kila mahali mpaka hapa. Historia ya kwanza ndiyo pattern ya kuelewa historia nyingine yote mpaka hapa. Yohana 12:42.
Walakini hata katika wakuu
Hata miongoni mwa wakuu
walikuwamo wengi walioamini,
kulikuwa na wengi walioamini Yesu.
lakini kwa sababu ya Mafarisayo
Kwa sababu ya Mafarisayo, viongozi wa dini ambao hawakutaka kweli, ili
hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi
hata leo iko hivyo.
kabisa.
Kwa nini unakataa sabato ya Mungu na umeona ukweli? Unajua jina yangu iko kwa kanisa, unajua mimi bado ni treasurer kwa hiyo kanisa. Ah, ngoja tu. Hata sasa hivi bado iko hivyo tu. Historia inajirudia, hata sasa iko hivyo. Kwa nini hutaki kutii Mungu? Unaogopa viongozi wa dini. Yesu akasema katika Luka 21, na wamefanya misquotation. Soma hiyo verse 44, Matthew 21:44. Kwa nini hatukumaliza? Matthew 21:44. Yesu akasema mimi ndiyo jiwe. Sikia kama yeye ndiyo jiwe, sikieni, soma. Rudia Matthew 21 verse 44. Rudia au kusoma.
Inasema, naye angukaye juu ya jiwe hilo,
Ehe. Mwenye ataanguka juu ya jiwe, yani Yesu ni jiwe ama mwamba, si ndio?
naam,
Mwenye atakuwa juu ya mwamba jiwe, aanguke juu ya jiwe hilo.
atavunjika vunjika,
Na yule mwenye ako chini ya mwamba ama jiwe.
na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki.
Mpaka leo watu hawajashika hiyo, hata sasa hivi watu hawajashika. Hata mimi nilikuwa naimba zamani, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu niko chini ya mwamba. Sasa unafanya nini huko?
Utasagwa tikitiki.
Hata mimi nilikuwa naimba hivyo zamani. Ambia ndugu zangu, niko chini ya mwamba, wakuja wakuzike, maana itakusiaga. Ndio hii. Yesu akasema mtoke chini mwa mwamba mkae juu. Ukikaa chini itakusiaga. Hata leo wamefanya misinterpretation.
Badala ya kujenga juu, wako chini ya mwamba na wanaimba. Ala, dunia iko na shida. Mzee unashangaa? Angalia Wayahudi, Mungu akasema nimewaondoa. Watendakazi wengine wakaingia kazini. Hawa ndio walikuwa wakati wa Pentekoste, watu wa kawaida ndio walikuwa wakati wa Pentekoste.
Pentekoste
Sikieni, Pentekoste inaitwa mvua ya kwa.
ya kwanza.
Katika Biblia kuna mvua mbili. Twende Matendo ya Mitume sura ya 2. Katika Biblia mvua ni mbili. Ya kwanza ilinyesha Pentekoste, ya kwanza inanyesha kwa kufungua Injili, ya mwisho itanyesha kufunga Injili. Ndio naona Injili ambayo inapigwa at the opening of the gospel inaitwa unstoppable. Kuna mtu atasimamisha. Na Injili ambayo inahubiriwa kipindi cha mwisho, hata OCS hana habari, yeye atapita tu anasema hiyo wachana naye. Hiyo si yake. Hata kufunga hii ni balaa. Maana hapa ndio kuna maneno, hapa kuanzisha na kumaliza, hapo ndio kuna balaa. Uwezi kuanzisha hapa na kufunga, watu wengi hawataelewa, maana mitume walikuwa katika chumba cha juu wakati Mungu alimimina roho, si ndio?
Naam.
Soma Biblia
Matendo 2:1.
2:14 ndio nzuri.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Petro akasimama, alafu
akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani.
nini? Ehe, twende. Ehe, soma. Sivyo mnavyodhani. Wayahudi walikuja kusema hii ni pombe gani mmekunywa? Hawana habari, na ni viongozi wa dini na wako na Biblia, hawakuelewa unabii unatimia. Hebu niwaambie kitu, viongozi wa dini hawataelewa wengi unabii unapotimia, hata kipindi chetu, kwa sababu ya kunywa pombe ya Babeli. Sasa Petro anasema sivyo mnavyodhania. Kwa nini? Soma.
Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Ehe, ati ni saa ngapi?
Saa 3 ya mchana
Unaona, watendakazi wa saa ya tatu wanaitwa mitume, kanisa la mitume. Wayahudi wanawachwa, Mungu anaanzisha ibada, kanisa la mitume, wanaingia kazini.
la mitume,
Watendakazi wa saa ya tatu wanaingia kutoka Pentekoste, na Mungu anamimina roho.
Roho wake.
Tuulize Biblia, wakati Mungu anamimina roho huwa watu wanashikwa, ama Mungu akitaka kumimina roho ako na mpango gani? Sawa eh?
Naam.
Maana lazima tuangalie kanisa la kwanza, pia wao walijazwa roho, si ndio?
Naam.
Ukisikia Mungu anamwaga roho, anataka watu wafanyeje? Sawa?
Naam.
Uko tayari?
Kabisa.
Methali 1:22. Methali 1:22. Kumbuka shamba la mizabibu halibadiliki. Halibadiliki. Nani unabadilishwa?
Walinzi,
Wewe. Shamba la mizabibu halibadiliki. Nani wanabadilishwa?
watu,
Watendakazi ndio wanaondolewa. Na wakiondolewa wanapewa barua, si ndio? Si wanapewa barua, tokeni, tokeni, si ndio? Hapana. Wanaondolewa, yani wako hapo wanafanya tu kazi na hawajui wameondolewa kazi. Hawa wanaendelea. Lakini Mungu hawaulizi. Mungu ameanzisha ingine anaendelea naye, wao wanaendelea tu hapo. Unashika hiyo vizuri? Soma Biblia. Sijui kama watu wananielewa kwa hii uwanja. Haya, soma.
geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yenu. Soma.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Ni na mtashikwa na roho.
na kuwajulisheni maneno yangu.
Ala, Mungu akimwaga roho
Tunajulishwa maneno ya Mungu?
hatushikwi na roho?
Hapana,
Hatushikwi. Mungu akitaka kumwaga roho, maana yake anataka kujulisha watu maneno ya.
maneno yake.
Ushahidi wa kwanza huo. Ushahidi wa pili, Kumbukumbu la Torati 32:1. Deuteronomy 32 verse 1. Watendakazi wa saa ya tatu, mitume walimwagiwa roho, Mungu akawajulisha maneno yake, wakaenda kupeana maneno. Ndio unaona kwa Biblia hakuna mtu aliomba kwa lugha, hakuna mtu aliwahi omba kwa lugha, walikuwa wanapeana ujumbe. Si kama leo. Sasa nini? Si kama leo. Na tunatoa challenge. Kama kwa Biblia ile unasomanga ilikuambia uongee lugha ambayo watu hawajui, leta hiyo andiko hapa, tutakupatia zawadi. Unaleta tu. Mitume walimiminiwa roho, Mungu akawajulisha maneno. The purpose of the Holy Spirit is to present the truth to the people in clear, distinct rays of light.
Deuteronomy 32 verse 1. Sikia ingine.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Twende. Alafu kumbe ni Mungu atane.
Atanena.
Maliza usikie.
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua,
Ati mafundisho ya Mungu yatamwagika kama, endelea.
kama mvua. Maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi.
Ehe. Na majani si ni watu wa Isaia 48, si ndio inasema?
Naam.
Hiyo ni ushahidi wa pili. Mafundisho. Roho wa Mungu siku zote anaandamana na mafundisho ya kweli kupatia watu. Hawa ndio walipewa wa kwanza wakafungua gospel, mitume. Si kama leo watu wanashikwa na roho, ati roho amekuja na washika. Hapana. Na hiyo ni njia rahisi ya kujua roho wa kweli na roho wa uongo. Usianze kufuatafuata kila mahali, soma tu Biblia. Hiyo ni shahidi mbili nimekupatia. Ushahidi wa tatu nataka kujua Ayubu 29:22. Nakupatia nyingi, nakupatia tuta. Shetani anajua watu wakisoma Biblia wataerevuka. Sasa anafanya hivi, anasema watu wasome Biblia, analeta vituko vituko vituko, watu wanaamini vituko badala ya kuamini Biblia. Sasa hii mafungu matatu na nimetoa tatu, kama ungewahi soma ungebaki kwa hii makanisa ya kiroho, ungebaki. Soma 29, 22, 29 Ayubu.
Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu.
Huyo ni Ayubu ametumwa na Mungu kuzungumza na watu maneno, na hawakuzungumza maana walielewa. Soma.
Matamko yangu yalidondoka juu yao.
Ehe.
Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua.
Mvua, yani mvua ya kiroho. Wachia pale. Yakobo 5 mstari wake ni wa 7. Yakobo anasema mvua ya kwanza Pentekoste, mvua ya mwisho kabla Yesu kuja. Mvua ya kwanza ni kupatia ujumbe wa kwanza nguvu. Mvua ya mwisho inapea ujumbe wa mwisho duniani nguvu, watu waamini wengi. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu, si ati watu washikwe na roho. The Holy Spirit will always empower the message of the hour. Ushahidi wa tatu, soma Biblia. Uko wapi?
Haya basi, enyi matajiri,
Haya basi. Ehe.
lieni mkapiga yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajalie.
Yanayowajilia. Mstari wa 7. Uko mstari wa 7.
Ni wa kwanza huo.
Yakobo 5, James.
Mstari wa pili unasema mali zenu zimeoza.
Twende. Mimi nataka vumilieni hata kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tazama mkulima huvumia hata apate. Ni mstari wa ngapi?
Mstari wa 7.
Si ndio nilikuwa nimesema? Haya, soma.
Samahani mwalimu.
Soma tu.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni. Bwana anakuja baada ya risali moja la mwisho. Sikia mahali Yakobo anazungumzia. Anawaambia wale wanaishi kipindi cha mwisho, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Soma.
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani,
Nini? Na ujue mkulima wa mkuu ni Yesu. Anangojea mazao ya nchi ya thamani.
huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Na ati mvua ni ngapi?
2.
Ya kwanza inaonyesha Pentecost na ya mwisho inaonyesha kipindi cha
Kipindi chetu
ujiandae. Hiyo ndio mafundisho tunafundisha. Sasa hao watendakazi wa saa ya tatu wakaendelea kazi, wakaendelea na kazi. Mitume wakaendelea na wakafundisha injili ya kweli. Waefeso 4:4 na 5. Sikia injili ambayo watendakazi wa saa ya 4 ya tatu walifundisha. Sikieni maajabu. Ufunuo sura yake, uko wapi bwana? Waefeso 4:4.
Waefeso 4:4-5.
Twende vitu.
Mwili mmoja na roho mmoja,
Una mwili mmoja. Mitume wakafundisha watendakazi wa saa ya tatu na roho mmoja.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote.
Alafu ndio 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 naye. Kwa hivyo mitume, kanisa, watendakazi wa saa ya tatu walifundisha mambo masaa.
Mambo saba,
Ilikuwa msingi wa imani yao. Hata watendakazi wa mwisho, kanisa la Mungu linakuanga na misingi saba. Misingi ngapi?
misingi saba.
Ukikuta wengine wanasema, oh, unajua misingi ya kanisa ni sijui ni 28, sijui 27. Hiyo si kanisa ya Mungu. Kanisa la Mungu iko na misingi saba peke yake. Angalia hata manabii Israeli 9:1 Methali. Sikia hiyo. Ukitaka kujua misingi ya kanisa unakuja kwa hall. Misingi.
Naam.
Foundational truths. Ukitaka kujua kuja uone. Hata mitume walikuwa na saba saba. Yohana akamwona Yesu akitembea katikati ya vinara saba vya taa. Soma Biblia.
Hekima ameijenga nyumba yake,
Ambaye ni Yesu Kristo ameijenga nyumba yake.
Amezichonga nguzo zake saba.
Ati nguzo ngapi?
Saba.
Ni saba. Hakunaga. Nyumba yake ni kanisa lake. Hiyo ni Petro wa kwanza 3:15. Inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Wa kweli.
Iko na nguzo saba. Imani ya kweli nguzo ni saba. Mitume walikuwa na nguzo saba. Kanisa liko na nguzo saba.
Nguzo saba.
Shamba la mizabibu iko na nguzo ngapi?
Saba.
Ni saba. Ndio unaona Yohana alimuona Yesu anatembea katikati ya vinara saba vya taa. Kanisa. Yesu ndiye anaongoza kanisa lake. Yesu ndiye anaongoza kanisa lake. Yohana alimuona. Ufunuo 1 aya yake ni ya 12.
Inasema, nikageuka niione ile sauti iliyosema nami,
Sikieni maajabu. Hapa si Daniel 7 ama Ufunuo 17. Nikageuka kuiona ile sauti iliyokuwa inasema na mimi.
na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba.
Nilipogeuka akaona vinara vya saba ngapi? Vya taa ngapi?
Saba.
Sasa akaambiwa ni nini? Maana vinara saba vya taa ni historia ya kanisa kuanzia saa 3 mpaka mwisho. Kanisa la kwanza Ephesus, 31 AD to 100 AD. Kanisa la kwanza Ephesus, kanisa safi. Kanisa la pili Smyrna, Smyrna, kanisa ambalo liliwavutia watu kwa ujumbe wa kweli, manukato mazuri. 100 AD to 313 AD, kanisa la pili. Vinara saba vya taa. Ufunuo 1:20 inasema vinara saba vya taa ni makanisa saba. Si makanisa saba tu. Unajua Asia kulikuwa na makanisa mengi.
Naam.
Si kulikuwa na Kolosai?
Kabisa.
Si kulikuwa na Korintho?
Naam.
Kwa nini Ufunuo imetaja Ephesus, Smyrna, gani nyingine? Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodikia.
Pergamo.
Kwa nini Korintho haijatajwa? Mungu alichagua majina ya makanisa kulingana na historia ya kanisa wakati ule. Ephesus, usafi, upendo na ukweli. Smyrna, manukato mazuri kuvutia watu. Pergamos, aliyejitukuza akaasi. Thyatira, Jezebel ameingiza uasi kanisani, akainua kanisa la uongo duniani. Sardis, the Church of Protestant Reformation, kuanzia nani? Martin Luther. Wakaanza kutoka. Tumekataa mafundisho ya Kiroma, tunatoka. Sardis, strengthen that which remains, imarisha ile ambayo imesalia. Ukikataa kuimarisha unarudi kwa mama, na ndio wamefanya mpaka leo makanisa ya Kiprotestanti hata hawajui ni kwa nini wanafanya protest, hawajui hata sasa. Ukitoka Sardis tunaingia Philadelphia, alafu tunaingia Laodikia. Hizo ni historia ngapi?
Saba.
Soma Ufunuo 1:20 watu wapate hiyo point.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Wapi? Ni nini? Ehe.
Zile nyota saba ni malaika saba ya yale makanisa saba,
Na nyota na hizo vinara ni nini?
na vile vinara saba ni makanisa saba.
Ni makanisa saba. Yohana akaambiwa yaandikie. Yaandikie makanisa saba. Ndio naona watendakazi wa saa ya tatu, Paulo akawaonya wakae kwa imani. Hawakusikia. Hawakusikia. Yuda 1:3. Hata saa hii Mungu hajatuita tuamini Yesu tu, ati nimeamini. Sikieni. Hata watendakazi wa saa ya tatu, mitume, kanisa hilo hawakusikia vile Biblia ilisema. Na ndio sababu hii serikali ilikuja ikainuka. Soma Ufunuo, ni ngapi nimekupatia?
Yuda 1:3.
Sikia vile mitume waliambia kanisa la kwanza, mitume watendakazi wa saa ya tatu mpaka saa 6. Hiyo ni masaa matatu. Sasa angalia vile walikuwa naambiwa. Soma.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye,
Nini? Ili kwa hivyo kanisa
linaonywa, ili muishindanie imani
linaonywa aje? Muishindanie imani.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Kuna balaa itaingia. Wale watakatifu wa kweli ni wa kushindania imani, kuisimamia imani na kuitetea, sio kuamini Yesu tu, maana uasi utaingia.
Naam.
Na Paulo aliambia kanisa vizuri, hapa kutainuka watu wataongea maovu, Matendo ya Mitume, si aliwaambia?
Naam.
Hawakusikia, na serikali ya uongo ikainuka yenyewe. Lazima Mungu angeleta watendakazi wa saa ya sita.
Maana watendakazi wa alfajiri mapema waliasi, wakaachana na kweli, Mungu akaandaa wengine. Kanisa la Kiroma ikainuka la uongo, na Paulo alikuwa amesema wapi? Matendo ya Mitume 20:28. Sikieni Matendo ya Mitume 20. Si aliwaambia hawakusikia? Hawakusikia. Matendo ya Mitume 20:28.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Basi Endelea. Ndio. Soma.
Najua mimi ya kuwa
Paulo anasema ninajua mimi ya kuwa nikitoka tu, nikiondoka tu.
baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Endelea. Maliza.
Tena katika nyinyi wenyewe
Sio nje ya kanisa, miongoni mwenu nyinyi wenyewe hamjaweka msingi na hamjafundisha watu kweli, kuitetea imani, mmesahau. Katikati ya nyinyi wenyewe
watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
ili. Na Paulo akasemaje? Wathesalonike wa pili 2:3. Sikieni maajabu. Lazima Mungu alete watendakazi wa saa ya sita, maana wa saa ya tatu wamefika mahali katikati wakaingiza uongo uongo. Serikali ya Roma ilipoinuka, Paulo akaandika. Hata leo Wakristo hawaamini. Kwa nini Mungu ataleta watendakazi wa saa ya sita? Watendakazi wa saa ya tatu wameingiza uasi, wameenda kwa dunia, dunia ikakubaliana na mafundisho yao, wakabadilisha yao ili dunia ingie. Wakati wa Konstantini wakaleta ibada ya jua, ibada za masanamu, Krismasi, ibada za Mama Maria, ibada za wafu, watu wako mbinguni wamekufa, sijui wanakula mchele na sijui nini. Angalia, ndio hawa wakaleta mafundisho ya uongo, ikaingia katika ibada. Sasa maandiko yanasemaje? Biblia soma.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Maana haiji siku ya Bwana aka nani yule haji ama hata aki. Nikuulize hiyo verse peke yake, bado utakaa Sunday na hiyo peke yake utakaa Sunday hiyo peke yake? Unajua watu wengi wakati wa Nuhu hawakuingia kwa safina. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini watu hawakuingia?
Tuambie mwalimu
Sababu ya kwanza ni hii, mtu anasikia woi igerai we inyue woi woi aya woi woi, alafu sasa mtu anaangalia mabeste zake, anaangalia kando, kimbele mbele yangu, kwani itakuwa ni ya nini we? Nani hajaingia? Kama hajaingia, nani? Kwani mimi ndio niko na kibe? Hata Buda hajaingia, mzae. Hivyo ndio watu walipotea. Mtu anaangalia mzee baba yake, anaangalia kama, anaangalia mato, Nyambura hajaingia, Otieno wako pale, bwana hiki mbele mbele. Huyo mzae ako na huyo mzae huenda ni mwenda wazimu bwana. Wacha nijipatie shughuli bwana. Watu walipotea kwa kutokuamini. Huyo aliwaambia mvua inakuja hata sasa. Ndio naona kuna watu wengi wamesimama hapo wanasema ningekuwa wakati wa Nuhu ningeingia haraka. Si hata saa hii uingie, si utoke. Si hata saa hii utoke. Unaona huamini, hata saa hii huamini. Si unaona? Na Yesu akasema ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa
itakavyokuwa.
Hata saa hii imani, watu hawana imani na Biblia hata saa hii. Nimesoma verse moja peke yake. Hiyo peke yake inakwambia watendakazi wa saa ya tatu Mungu aliwaondoa na akaandaa kuleta wengine. Hapa hakuna ukweli. Na mafundisho yote ya Roma, Biblia ikasema ukikataa mafundisho ya Yesu hauwezi kuwa na Yesu na huwezi kuwa na baba yake. Yohana wa pili mstari wake ni wa 9. Sikieni. Huwezi. Hauwezi ukikataa. Leta Biblia hapa niinue. Hapo ni muhimu sana. Sijui unanielewa. 9 ni muhimu sana. Jiandae. Muhimu sana 9, 9 muhimu sana. Haya. Unaona hii Biblia hii? Genesis to Revelation, vitabu 66. Njia mbili za kukataa Biblia. Ya kwanza ni vile Waislamu wamefanya, hatutaki hiyo mambo hatuwezi kusoma, wamekataa. Njia ya pili ya kukataa ni kuikamata Na kukataa mafundisho yaliyoko ndani. Njia ya pili ya kukataa Biblia. Hebu soma.
Aya inasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
Twende. Wala akikataa mafundisho yoyote ya Yesu Kristo hana Mungu.
yeye hana Mungu. Yeye ahudumie katika mafundisho hayo,
Yule anayedumu katika hayo mafundisho,
huyo ana Baba na Mwana pia.
Unaona, hata saa hii nitasoma andiko moja watu hawatakubali. Nisome.
Soma mwalimu.
Watu hawatakubali. The majority hawatakubali, wachache ndio wataamini, si ndio?
Naam.
Hey, na iko kwa Biblia hawataamini. Timotheo wa kwanza 2:9. Sikieni. Watu hawataamini mzee. Unadhania ni mchezo? Hawataamini. Si usikie hii ndio uende mzee. Sikia dakika mbili. Sikia hii. Hii andiko tu unasikia alafu unaenda zako. Sikia maajabu, watu waamini hata saa hii Biblia. Ngoja usikie.
Vivyo hivyo wanawake unawajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Wafanye nini? Pamoja. Maliza. Ehe. Ate. Ate. Wameanza. Ndio huyo ni rudia.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Ati Mungu anasema hata saa hii kuna watu waamini, hata hiyo hawaamini. Mzee, hawaamini hata saa hii. Unataka kuniambia ni Mungu alileta biashara za saluni? Ni Mungu.
Hapana.
Hata saa hii hawaamini, hata saa hii. Unajua tuko wengi tumesuka, tuko wengi. Kutoka 23:2.
Hatari.
Mko wengi. Si ndio vile watu wanajipiga kifua? Tuko wengi wasande, tuko wengi wasande. Ngoja uone.
Usiandamane na mkutano kutenda uovu.
Rudia.
Usiandamane na mkutano kutenda uovu.
Endelee.
Wala usitie ushahidi wako kutoka katika neno lolote
Usitie ushahidi wako. Soma vizuri hapo. Wala
kwa kugeukia kando
usitie ushahidi wako hapa kwa kugeukia kando.
na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Usiandamane na watu wengi. Yesu alisema njia ni ngapi?
2.
Mathayo 7:21. Sikieni maandiko. Serikali ya Roma peke yake hii, wakati nilikuonyesha tu pa, unafaa kuwa ulitoka. Unafaa kuwa ulisema bye bye. Lakini bado ulienda misa. Hata juzi ulikuwa misa. Hata juzi ulikuwa. Shida ni mimi ama ni Biblia ama ni Mungu ama ni wewe? Shida ni nani? Si hata juu. Hebu soma usikie, soma Biblia.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ata bali unasoma 21.
7:21.
Aya, endelea.
Aya inasema, wengi wataniambia siku ile,
Inasema watu wengi wataniambia siku ile, wewe Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo,
ndio receive the Holy Spirit, toka toka. Ah, hiyo si kipimo. Hiyo sio kipimo ya kujua watu wa Mungu. Ngoja usikie maajabu. Soma Biblia.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio, receive the Holy Spirit in anointing. Ngoja.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Nini? Kwa nini?
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ehe. Haya, turudi. Watendakazi wa saa ya tatu wameingiza serikali ya Kiroma na Mungu amekataa. Mungu akasema kanisa la Kiroma imezaa watoto duniani. Hata saa hii huyu mama ako na watoto. Ushahidi mbili nikuonyeshe. Twende Ufunuo sura ya 2 aya yake ni ya 18. Iko chini.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Iko. Mungu akasema iandikwe. Ukitoka Pergamos tunaenda Thiatira. Mungu akasema iandikwe. Iandikwe kitu gani?
haya ndiye anenaye Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Twende. Ehe. Ehe.
Na ajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Soma. Maliza.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitia nabii na kuwafundisha watumishi wangu
Ya kuwa yeye wale watarudi kwa huyo mwanamke. Shida iko juu yenu, maana anafundisha na kufundisha watumishi wake. Mungu afanye nini?
na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Endelea. Maliza.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
Ehe. Soma.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao Pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Ehe. Pamoja. Sasa sikia point. Twende.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Nitawaua watoto wa huyu mama kwa mauti
na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye niichunguzaye viuno na mioyo.
yata. Ngoja, Mungu anasema watoto wake ataua, maana wamefuata mafundisho ya mama. Watendakazi wa saa ya tatu wakafanya corruption ya Biblia, dunia ikaingia imani nyingi. Sasa si Mungu ataleta watendakazi wengine wa saa ya sita?
Naam,
Angalia, Mungu hawezi kukaa hapa, lakini bado wako kwa shamba, wanadai wako kwa shamba ya Mungu, lakini Mungu hayuko pale, maana watoto wa huyu mama wamefuata footsteps zake, wamefuata zake chini, wamefuata, na Mungu anasema nitawaua hata hao.
ya Mungu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekataa kweli. Haya, wamekataa ukweli. Ukikataa ukweli, Mungu anakuweka reserve. Ukikataa Biblia. Uhusiano kati ya mume na kanisa ni moja, Warumi 7:2. Angalia uhusiano kati ya mume na mke, sikia. Uhusiano kati ya mume na mke wake ni gani?
Kwa maana mwanamke aliye na mume
Mwanamke aliye na mume, yani kanisa ambalo liko na mume Kristo,
amefungwa na sheria kwa yule mume, na sheria kwa yule mume.
amefungwa na nini? Na ukiondoa sheria, ukiondoa inakuwaje? Ukiondoa, Mungu akasema hapana, wacha niandae watendakazi wengine, hao wengine wameachana na ukweli, endeleeni na ibada, mimi naendelea wengine. Na Mungu alifanya hivyo. Hebu sikieni, hapa ndio kuna balaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisalamie tu. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati tunahubiri ujumbe huu tuko na uzito sana, maana unapoangalia vile dunia imedanganyika huko, yani tuko na shida, tuko na shida, tuko na shida, maana dunia watu hawajajua. Sasa mioyo yetu iko na uchungu na shida, yani tunashindwa. Wakati mwingine tukikaa nyumbani tunashangaa tutaanzia wapi kesho, na watakuja tu, hata kesho watakuja. Si unaona vile mmejazana kutoka hapa mpaka huko. Sasa swali ni wangapi hapa wataamini hawa? Hii vitu tunasema wangapi wataamini? Unajua kukuja kuona si shida. Shida ni how many are going to believe the words of Christ, the words of life, ni wangapi? Hapo ndio kuna tatizo. Hapo ndio kuna tatizo. Niwekee watendakazi wa saa ya sita. Chap chap. Rudi pale. Enda Mathayo 20. Mungu hawezi kufanya kazi huko, lazima ingize watendakazi wengine. Weka Mathayo 20. Soma Ezekieli 33:31 kwanza. Hiyo mzuri. Weka Mathayo 20 hapo. Mathayo 20. Sio hiyo. 33:31 Ezekieli.
Inasema,
Hii ni Ufunuo 17. Chap chap.
nao huja kwako kama watu wajavyo.
Hata saa hii si wamekuja?
Naam.
Kumbe mlionekana zamani. Soma usikie.
Nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako,
Si ndio hawa? Wanasikia maneno yako mhubiri, hawatatenda.
wasiyatende.
Maliza.
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi,
Hapa watu wamejaa wengi. Ukiwaangalia, mimi siwaingilii, najaribu kukuokoa na moto. Sikia. Wanajifanya wako na upendo mwingi.
upendo mwingi,
Ujumbe ni tamu. Alafu umefanyia nini?
lakini mioyo yao inatafuta faida yao.
Sasa umefanyia nini? Bwana tumefundishwa. Sasa umefanyia nini? Ni sawa umefundishwa, utaenda home sasa.
Inaendelea kusema, na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana,
Nini? Kuna watu hapo wanasikia ni wimbo. Hakuna kitu wanasikia.
na mtu mwenye sauti pendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri.
Hii ni watu wengine hapa ni kama mtu anapiga kinango na ni maandiko ninasoma.
Maana wasikia maneno yako, lakini hawayatendi.
Kuna watu hapa hawatabodha ati kutenda ati aendelee asome, hakuna. Lakini mimi ninawaambia wote muwe miongoni mwa wale Watafuatilia na wasome na watake kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja lakini?
Naam.
Haya, sukuma watendakazi wa saa ya 6. Hebu rudi Mathayo 20 mstari wake ni wa 5. Hebu nione ni saa ngapi? Nisaidie na masaa. Ah, bado masaa nini? Bado hapa. Isipokuwa tu ni vile kuna giza. Naye ni muhimu. Haya.
Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9.
Ati akatoka saa ngapi?
Saa 6 na saa 9.
Na Yesu ametaja watendakazi wa saa 6 na saa 9 pamoja. Kwa nini hakutaja watendakazi wa alfajiri na wa saa 3 pamoja? Aliwataja saa 3 na saa 6 aliwataja pamoja.
Hapana. Hapana.
Lakini saa 6 na saa 9 si amewataja pamoja?
Pamoja.
Kutoka wakati serikali ya mpinga Kristo iliasi, Mungu alianza kutafuta vile ambavyo ataleta ujumbe mwingi kwa sababu shilingi ilikuwa imepotea.
Mwingine,
Wewe unaona ujumbe gani Mungu ataleta? Unaona ni gani? Kutoka 31, kutoka zamani mpaka 31 AD, watendakazi wa alfajiri mapema Wayahudi. Kutoka 31 AD inateremka mpaka wakati Mungu anaingiza ujumbe wa malaika wa kwanza, the first angel's message. The first angel's message inahubiri. Hebu soma Revelation 14 verse 6, maana ndio inarudisha watu katika ibada. Hebu angalieni. Hii ujumbe haijahubiriwa tena duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja?
Naam.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Naam.
Nataka tufanye hivi tunapoendelea, maana muda hii nikihubiri nikimaliza. Hebu nione ni wangapi wanapenda ujumbe. Nataka kuingia. Wangapi wanapenda ujumbe na wanataka tuendelee hapa? Hebu nione. Mimi nataka tufanye hivi kwa neema ya Mungu, maana hapa kuna mambo.